Yaani msanii mkubwa unatakiwa uonyeshe vitendo, kama mfano Alikiba alichokifanya. Kaambia vijana wenzangu, hela zipo kwenye kilimo, hela zipo kwenye kilimo, na sisi wote tunakwenda kwenye kilimo. Kwa hiyo hela yangu nilopata leo, nimeshamwambia Ali, mmesikia hapa, ameniambia atanitafutia eneo, atakata eneo, atahakikisha serikali inanipa eneo, basi na mimi rasmi najiingisha kwenye kilimo ili niweze kupata mihela. Kwa hiyo hivi karibuni mtakapoona mabadiliko yangu, jueni nimefuata njia ya Alikiba, mfalme wa Bongo Flava Afrika, mfalme wa bongo wa miondoko ya hip hop na pop, lakini mfalme wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Nimesema hip hop kwa sababu Ali nyinyi hamjui kama ana rap.
Kumbe na rap pale.
Nyinyi hamjui Ali kama ana rap, ndio maana nikasema mfalme wa hip hop. Hamjui ana rap, anaimba Bongo Flava, anaimba mapiano, anaimba kila aina ya mziki, mfalme Alikiba.
Okay, sawa.
Kwa pamoja tumshukuru. Nyinyi wote mlikuwa mjui hela zenu mziweke wapi. Hela alonipa Mustafa Batenga. Hela alonipa Mustafa Batenga yote na mkabidhi Alikiba, na yeye ataniongezea milioni 50, kwa nitakuwa na milioni 100 na kwenda kuchukua eneo kubwa na jiingiza kwenye kilimo. Wasanii wengine waige. Msanii kama Mwambino hana anachokifanya zaidi ya kamali, hana anachokifanya zaidi ya kamali. Ameshabadilishwa na ule mapua, kuto yupo kwenye makasino kule, aache kule makasino asiende.
Okay.
Mshaba
Nimeona Alikiba ameposti, lakini watu wanadai kwamba amefanya collab na Davido na yupo kwenye album ya Davido. Hili Alikiba ameliweka sawa.
Inasemekana hivi katika blog kubwa za Nigeria.
sio inasemekana. Sio inasemekana. Davido ukija huku Tanzania utasafiria upepo gani? Na ulizeni, ukija Tanzania utasafiria upepo gani?
Mwambie wewe DC.
Lazima usafirie upepo wa Alikiba. Ili ukue lazima ufanye matukio na wasanii wakubwa. Ili mfulani ukue lazima ushindanishwe na mtu mkubwa. Ili ukue lazima ujiassociate na watu wakubwa. Davido anataka kukua.
Kwa upande wa East Africa.
Sio East Africa, msikie mwandishi huyu.
Dunia kwa ujumla.
Duniani unazungumzia brand ya Alikiba, unazungumzia lidubwasha la duniani. Kwa lazima ujihusishe na mtu kama Alikiba.
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tuseme kwamba Alikiba sasa hivi ndo mfalme kabisa kwa East Africa, sio Tanzania kabisa.
Sasa ndugu yangu unauliza taarabu Pemba, hivi nani anamshinda Ali kwa pesa? Nani anamshinda Ali kwa kuimba mziki? Ulienda kwenye show ya Mario ile. Tazama pale wasanii kibao, kuna wengine wamekimbia wameshindwa kuja baada ya kujua mfalme yupo. Tazama alivyoshika mic alivyoimba live, alafu angalia wasanii wengine walivyoimba. Lipo la kujifunza wasanii kwa Alikiba. Hawa wasanii wengine wote lipo la kujifunza kwa Alikiba. Lipo la kujifunza. Alikiba ameshavuka huko. Alikiba ameshavuka kuanza kuhangaika kutengeneza sijui video utafute kiki ufanye. Ameshavuka huko, anafanya mziki wa watu wazima. Umesikia nyimbo ya Kings Music Lala? Umesikia ile Lala?
Ina balaa.
Ule wimbo ukiusikiza kwa mara kwanza ukiwa na akili ya ujana ya ushababi huwezi kumuelewa Kings Music. Lakini tulia ukiwa chumbani umekaa peke yako hauna mkeo. Sikiliza ile nyimbo. Utapata kitu. Mbali ya kuburudika utapata kitu. Kwa lazima watu tuwa recognize wakiwa hai. Tuwa recognize wakiwa hai. Na ili kujua Alikiba ni mkubwa, angalia matukio makubwa yote wanafanya na rais. Anaalikwa nani? Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa na harusi nyumbani kwake.
Alikiba na Nandy.
Alikiba na Nandy walikuwa.
Tunamzungumzia Alikiba, msanii mkubwa wa kiume ambaye anaweza akakaa meza moja na viongozi wakubwa wa State House na wasiharibu mambo. Huwezi kumweka msanii kanywa kiduku, huwezi kumweka msanii kajichola matatu, huwezi kumweka msanii anavaa milegezo, huwezi kumweka msanii haujulikani anakula nini, huwezi kumweka msanii haujulikani leo unaamka mnene, kesho unaamka mwembamba. Hatuwezi kuwa na wasanii wa hivyo. Alikiba ame maintain. Humuoni ana kiduku, humuoni ana kajichola, humuoni ana miwaya kama mbwa, humuoni ana maplasta, humuoni anavaa milegezo. Ushamuona Alikiba anavaa milegezo? Umeshawahi kumuona? Ndio maana anaweza kaitwa kwenye viongozi akakaa na viongozi wa State House wakazungumza, kwa sababu ni msanii ambaye unaweza ukamwita na usiogope.
Brand yake inajitosha.
Yaani unaweza ukamwita Alikiba usiogope, ukasema jamani kamera kaeni kwenye bata nyekundu labda. Alikiba unaweza ukaa naye kwenye kikao kizito hata na State House, mkamaliza mkutano vizuri na mkaondoka. Sasa waiteni wasanii wenu watafuta kiki. Atakuja na mwanamke paja liko wazi, atakuja na mwanamke mara amechabusiwana, atakuja na mwanamke, yani ni tafrani. Kwa lazima tuweke heshima kwa Alikiba, tumfahamu akiwa mapema. Kilimo alichojiingiza kwenye kilimo ndio msanii wa kwanza kujiingiza kwenye kilimo. Na unajua serikali yetu sehemu mbili zinazoingiza mapato ya nchi yetu ni
Agriculture pamoja na mining, madini.
Kumbe mmesoma nyinyi waandishi kidogo mmesoma. Safi kabisa, I'm so proud of you. Kilimo na madini ndio sekta zinazoingiza mapato makubwa nchini.
Na serikali ya awamu ya sita imeweka 60% ya mapato yake kwenye kilimo, alimradi vijana wapende kilimo. Tazama, nani aliowaza nje ya box?
Ari.
Sio Ari, Ali.
Alikiba.
Sio Ari, Ali Kiba ni mtu wa kwanza kuchukua pesa zake kuwekeza kwenye kilimo Tanzania, na amewekeza kilimo kikubwa. Mwezi unakuja tunakwenda Dodoma, tunakwenda kuzindua irrigation system ya kilimo cha mboga zile za haraka haraka, mchicha, spinachi, kabichi, nyanya. Irrigation anakwenda kuizindua Ali
Dodoma huko.
Dodoma. Tunajua Dodoma ni pakavu. Utafanyaje? Utawashawishi vipi vijana waliokuwepo Dodoma waweze kujiingiza kwenye kilimo? Ali akaamua kuchukua eneo lake dogo, sio kubwa, kachukua eneo dogo, anawaonyesha vijana mfano. Jamani, mtakuja hapa. Japo serikali nao ina irrigation system kubwa, wata introduce Dodoma na watagawagaia vijana. Lakini Ali akasema mimi kama Ali, kwa sababu nina nyumba Dodoma na nina eneo kubwa, basi ile eneo sasa nilitambulishe rasmi kwa sababu ya irrigation system kwa vijana wenzangu, hasa wasanii. Utampata msanii gani? Nauliza, utampata msanii gani mwenye moyo kama Alikiba? Hakuna. You guys mnatakiwa mheshimu, you have to respect him. You have to recognize Mfalme Alikiba before he left the world. Before he left.
Kabla hajaondoka lazima tumpe heshima yake pia.
Mpeni heshima yake akiwa hai. Mwangalieni Ali kwa jicho la upekee la utofauti. Msimwangalie Ali kama wasanii wengine mnawatazama. Wasanii wahuni, hawajitambui, hawana heshima, hawana nidhamu mbele za watu. Mtazameni Ali kwa jicho la upekee. Ni kijana ambaye ana malengo ya kweli na nchi hii. Amewashawishi vijana tuingie katika kilimo na wote tunaingia kwenye kilimo. Nani kati yenu hataki kuingiza katika kilimo?
Kuna.
Na ndio maana nimemwomba Ali asioe sasa hivi. Watanzania tunataka tupate akili yake tuitumie sana. Asioe. Ndoa zimeshamshinda. Ndoa zimeshamshinda. Nimemwambia usioe. Ndoa huziwezi, ndoa tuachie sisi. Wewe tufungulie mipango sisi tujue tunapata vipi pesa. Kwa sababu ukioa wanawake watakwambia, "Oh, una spend muda kuwafungulia vijana riski." Mimi sasa Ali Mungu alimuumba kutufungulia vijana riski. Mimi sasa hivi sio mwenzenu. Wewe mimi unipate kimaisha.
Si hata kidogo.
Wewe nyinyi hapo wote makameramani hamnipati kimaisha.
Kweli.
Maisha yangu hali ya juu. Maisha yangu ya hali ya juu. Nipo karibu na Alikiba. Ananipa fursa za kilimo. Ananipa hela. Ananifanyia service gari. Zote hivyo ananifanyia Alikiba.
Upo karibu na tajiri Abudi.
Nipo karibu na Azizi Abudi, mbunge wa Morogoro. Nipo karibu na tajiri Mustafa, utajiri kijana ambaye nimeintroduce milioni 50 nimeintroduce, anaitwa Mustafa
Umetoka kupata milioni 50.
Uko karibu pia na Mwambino.
Batenga. Kwenye kupitia Wasafi Bet. Kaniajiri.
Uko karibu na Harmonize.
Tajiri ule.
Tajiri.
Kwa hiyo niwaambie wasanii lazima mjitambue wenyewe mapema. Usipojitambua hakuna mtu atakufuata kwambia jitambue. Wazungu wanasema charity begin at charity begin at Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini.
At home. Home.
Sawa DC.
Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini. Hakuna cha lakini. Mthaminini Alikiba kabla hajaingia kaburini.
Kiba hajaingia kaburini.
Waambieni hawa wasanii wengine, Mwambino nani nani, waambieni waweke heshima kwa Alikiba. Waambieni
Waweke heshima kwa Alikiba.
Okay, siku ya jana ulipost kwenye Instagram yako, uliko umepost picha wewe na Diamond mko kwenye yachi, lakini ukaja uka comment kwamba Diamond anatumia Rolls Royce zaidi ya miaka 3 na ukasema kwamba abadilishe gari. Ulivyomshauri watu wengine wamekuattack sana tofauti kwamba
wapumbavu. Wapumbavu walioniataki. Ili msanii uwe mkubwa. Ili msanii uwe mkubwa, tukuone una hela, hautaki kutumia gari miaka 3. Alikiba hiyo range hiyo mpya, hiyo range hiyo mpya.
hiyo mpya.
Mwanzo alikuwa na Benz. Mwanzo ali Mercedes lile alikuwa nalo. Msanii mkubwa unatambulika kwa ukubwa wako kubadilisha lifestyle. Nyumba unakaa miaka mingapi sasa hivi? Mpaka mwenye nyumba kamshushia kodi. Gari amekaa Rolls Royce mpaka linafanana naye. Gari shock up zimekufa. Gari bado yuko nayo. Ili mradi tu Rolls Royce. Badilisha gari.
Lakini ile gari unapanda sana Mwijaku.
Napanda ndio tunaona kwambia abadilishe gari ili tujue ana hela.
Hana gari moja Diamond.
Haya magari mengine kwa umeona.
V8 zile.
V8 na VX na BMW.
Unaongea magari ya miaka 5 huko. Basi sasa na mimi nina magari 6. Na mimi nina magari 6, nina Brevis, nina Crown. Na mimi nina magari 6. Kuna muda ukifika kuna idadi ya magari usiyataje. Wewe gari toka unaanza kuwa maarufu mpaka leo unasema uko nalo.
Sio gari hilo.
Ili wewe unajisifu na hela, abadilishe gari. Mwangalie Davido, mwangalie Burna Boy, mwangalie Wizkid, mwangalie Ali. Wanabadilisha magari. Msanii wa kweli unabadilisha magari. Wewe unakaa na gari mpaka unafanana nalo. Ile Rolls Royce mpaka inataka kusema, inalia. Baba huna gari lingine. Tajiri wa kweli ile gari ibidi saizi aligawe lile.
Aidha chague ampe Romy Jons, kwa sababu Romy Jons anapambana gari lake hapa akitembea wiki barabarani wiki gereji. Angempata Romy Jons ampe.
Romy Jons anamiliki gari gani kwani?
Sana ana range lile range wiki barabarani wiki gereji. Wiki oil inavuja, wiki engine imesoma, taa zimewaka zote. Kama kweli ana hela achukue lile gari ampe Romy Jons, au lile gari achukue anipe mimi kama anaweza. Ana hela. Tajiri anakupa gari, yes anajifanya na hela, achukue Rolls Royce anipe mimi, anunue lingine. We Davido anawapa makameramani wake kule magari. Bana Boy anawapa majumba wafanyakazi wake, wafagiaji. Davido juzi kamjengea nyumba mtu ule ambaye anatembea naye nyuma bodyguard.
Yeah.
Sasa yeye anipe gari ile Rolls Royce. Kama kweli ana hela anipe Rolls Royce ile, anunue nyingine.
Kupe barozi wake.
Anajisifu ana hela. Mimi ni balozi wa Wasafi Bet, asemi bwana, hii namkabidhi balozi wa Wasafi Bet Rolls Royce anipe. Hapo tutasema mimi mwenyewe nitaungama, nitasema kweli ana hela. Lakini wewe unasemaje una hela, gari unakaa nalo miaka 4. Rolls Royce imepakwa rangi ya kwanza. Gari kila siku unaipiga polish. Alafu mnakaa mnalegeza mdomo tajiri.
Lakini ana helicopter tunafahamu ile.
Helikopta iko wapi na wewe ulidanganywa na yeye? Ndio mjue kwa upumbavu mwingi kuwepo na nyinyi mnakuwa wapumbavu waandishi. Na mimi mtu wa kwanza nilikataa kuhusu helikopta, nikamwambia helikopta sio kwapa. Helikopta ashinde kununua Alikiba ununue wewe kwa hela gani? Za mikopo. Ali hana mkopo, anaogopa riba huyo. Hana mkopo Ali. Yeye ana mikopo kila benki. Afu leo itasema anunue, haitasema leo anunue helikopta.
Diamond huyo.
Hivi nyinyi mnaelewa helikopta? Helikopta ilimshinda Timbulo. Alinunua helikopta South Africa bei rahisi, zinauzwa hata milioni 10 unanunua South Africa. Kuivusha huku kuilipia vibali ndio kazi. Aliiacha Mbeya mpakani, mpaka wa South Africa na Tanzania. Aliiacha Timbulo. Yeye analegeza mdomo, nanunua helikopta. Mimi nilikwambia helikopta sio kwapa, acha kuwadanganya. Hivi nyinyi kwa sababu sio wasomi ndio mnadanganywa. Sio wasomi. Unajua helikopta kupaki shilingi ngapi?
Shingapi ile?
Parking yake shilingi ngapi?
Tujuze sasa shingapi?
600,000 kwa
Per day.
Kwa siku hiyo.
wiki. Kwa wiki mpumbavu wewe. 600,000 kwa wiki ataitoa wapi? Ataitoa wapi? Kwa hiyo mnatakiwa mfahamu vitu sio mnadanganywa. Mimi ndio mtu wa kwanza kudanganya. Na nyinyi waandishi mlikuwa wapumbavu, hamkuwahi kusema. Mwijaku leo kusema huna ndege wewe. Helikopta sio kwa hapa ndugu zangu. Tunaongea kuhusu maisha ya angani. Tunaongea chombo ambacho mafuta yake ni 1,200,000 nusu tenki. Full tank milioni 3 huko, milioni 3 kasoro. Full tanki. Ataweza yeye?
Mwijaku,
Ataweza? Anashindwa kubadilisha gari, ataweza helikopta? Abadilishe gari ile, aseme hii Rolls Royce nakupa wewe, badilisha gari.
Mwijaku, kuna watu wanakuita kama una maono sasa hivi. Ukisema kitu aidha kisitokee leo, lazima kitatokea. Tukija hapo kwa wakati ule Harmonize na lile penzi ukasema litofika kokote, ikatokea kwa Diamond hivyo hivyo, private jet ukapinga, helicopter ukapinga, kuhusu Wasafi sijui jengo lao lile tu ukapinga.
Sisi watu wa kale. Kabisa. Mlidanganya kuna Wasafi Tower linakuja, liko wapi?
Ikaja kwa Kajala pia na Paulo akasema hakuna ndoa, haiwezi.
She, mimi sio mropokaji kama waropokaji wengine walioibuka sasa hivi. Mimi sio mropokaji kama waropokaji wengine walioibuka. Mimi ukiwa nimekaa na wewe nazungumza. Mfano kama leo nimempata tajiri anaitwa Mustafa Batenga. Ili anakuja kuwa billionaires. Mustafa Batenga.
Tulipasi neno lako hili.
Lihifadhini hilo neno, mtakuja kuniambia, mtasiku mtakuja kusema huyu ndo Mustafa Batenga alomsema Mwijaku. Billionaire. Anakuja kuwa billionaire.